Kutoka kaunti hiyo ya Kisumu, uwanja huo wa Kisumu. Sasa tuangazie Mombasa kuko vipi? Kule Mombasa, baadhi ya wafanyakazi katika uwanja huo wa ndege wa kimataifa wa Moi walisusia kazi na kuandamana wakipinga hatua ya serikali ya kupeana usimamizi wa uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA kwa Adani Airport Holdings. Walishtumu serikali ya Rais William Ruto wakisema ina njama ya kuuza uwanja huo kwa kampuni hiyo kutoka India. Wanasema mpango huo umefanywa kisiri ili kuwafaidi wachache, wakisema wadau wote hawakushirikishwa kikamilifu na kwa uwazi. Wanasema mkataba huo wa kibinafsi utachangia wengi kupoteza ajira, wakitaka serikali kutupilia mbali mpango huo. Ni ndege za kimataifa pekee ambazo zimetua uwanjani humo, wafanyikazi hawa wakitishia kulemaza shughuli zote hadi Adani aondolewe humu nchini.
It's a big problem now.
There's no local landing, there's no local takeoff. International, only this one. Hii Discover hii inaenda sahi. Once it's done, no arrivals, no departures.
Hatukubaliani na hizo sheria zao na hatukubaliani na hiyo mikakati yao wanaofanya, na pia sisi tuko pamoja na watu wetu wenzetu wale wako Jomo. Waliamua kwamba leo iwe ni leo, na kwa hivyo hata hapa Mombasa leo ni leo, leo ni leo.
President aende ampatie shamba, hata hapa Mazeras kuna shamba, ajenge airport hapo, ainvest hapo, aandike Wakenya. Lakini kuja kuchukua JKIA, sisi tumekataa kama Wakenya. Hii airport ilijengwa na wapiganaji wetu wa uhuru hizo miaka za kitambo.
Viwanja vyote vya ndege ni kana kwamba kulikuwa na mgomo, wanaunga wenzao wale wa JKIA kwenye